Shalom, shalom. Leo nataka nizungumuze na wenzangu watoto. Kama nasema mtoto ni mtu mwenye ulizaliwa na baba na mama. Kama haukujizalaka ni kusema kuna nafashi unaitwa mtoto. Naitwa James Bamwesa. Mtoto mwenzangu, iko laana, iko mkoshi, iko balaa kuwa mtoto mzigo, tena mtoto mpumbafu. Nisikie Mezali sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, bali mwana mpumbafu ni huzuni kwa mama yake. Je, wewe ni baraka kwa wazazi wako au wewe ni huzuni kwa wazazi wako? Maneno ya Mungu yanaendelea yananiambia, Mezali 17:25, mwana mpumbafu ni huzuni kwa baba yake na uchungu kwa aliyemzaa au kwa mama yake. Rafiki yangu, hakuna mtu mwenye anaweza zaa kama anajua ya kwamba kuzaa ni kulea tangu butoto mpaka buzee. Lugha yangu inasema hivi, mwana wato. Mwana wato ni kusema mtoto ni mtumbu. Njo nini? Mwenye anajenga mtumbu anaweza ijenga muda wa miaka 2, 3, 4, anaenda anashinda kujua, anachora miti, anatengeneza, anauza misumari, anafanya hiki, ili siku moja mtumbu itakapokuwa tayari inaweza kumfikisha mzazi kwenye mzazi hangefikaka. Na hiyo ndiyo shabaha ya kuzaa. Mtu azalake kusudi watoto wakiwa muue na tension. Mtu azalake kusudi wale wenye alizala wakiwa muue na high blood pressure. Mtu hazalake kusudi awe na maisha ya huzuni kila siku aitiwe, mtoto wako fulani wamemfunga, mtoto wako fulani ametoa mimba, mtoto wako fulani ameiba. Mtu anazalaka kusudi apate msaidizi, apate benye batamsaidia katika uzee na kuwa na mwisho mzuri. Kisha kusomeshewa, umesomeshewa, umekomalishiwa, umepata neema hata ya kulelewa na wazazi wako. Kisha hayo yote umeoa au umeolewa, mpaka sasa unaendelea kuwa mzigo kwa wazazi. Unafikiri kweli huyo baba yako au mama yako angejuaka kama utakuwa tu mzigo mpaka kufa kwake, angelikuzalaka? Mezali 20 mstari wa 20, Mezali 20 mstari wa 20. Ampigaye laana baba yake au mama yake, taa yake itazimika katika giza kuu. Niko nazungumza na wewe mwenzangu, mtoto mwenye ulizaliwaka na mzazi, labda baba yako au mama yako alishaka kufa, lakini angalisho, kama ulifikiaka ukamtukana baba yako au ukamtukana mama yako, jua ya kwamba ulizimishaka nyota yako hapo hapo. Yaani ulijiletea laana kubwa. Mtoto mwenye anatukana baba yake au mama yake, yeye mwenyewe anajijengea laana kubwa. Unazimisha destin yako, unazimisha kuangaa kwa kesho yako. Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, ili upate heri na kuishi siku nyingi duniani. Watu wengi wanakufa mapema sababu ya kushindwa kutii na kuheshimu wazazi wao. Mtoto anapaswa kuwa baraka kwa mzazi. Mtoto hapaswi kuwa mzigo kwa wazazi mpaka kufa. Hapana. Wakati gani mtoto wako naye, mzazi wako na yeye atabarikiwaka na kusema baba yako na mama yako waliwazaa watoto 3, 4, 5. Sikia gisi mimi nawazaka. Nina watoto wengi 10 na zaidi. Haleluya. Natarajiaka siku moja mwenye iko France anatuma maziwa, mwenye iko Amerika anatuma fuel ama petroli ya kutia kwa gari, mwenye iko Burundi anafanya hiki, mwenye iko Belgium anatuma madawa, wakati mwili nende nazeeka.
Yaani nazeeka, napumua, nashukuru Mungu, na mimi nabakilia sasa kuwa na wabariki, kuwasukumia maombi. Lakini wewe pamoja na kuoa kuolewa mpaka uzee unabakia ni vita na wazazi, na wengine wanataka wazazi bakufe mapema kusudi babane urizi. Hiyo sio urizi, ni laana. Sababu pia hata ukipewa urizi, urizi haiuzishiwaki. Bwana asifiwe. Nilitaka enda mbali kielimu nikwambie nilichofunza wanafunzi juzi kwa university. Kama mzazi wako alifikia kujenga nyumba tatu ya manjanja, wewe mtoto uliyezaliwa mwa hiyo environment unaalikwa kuenda zaidi ya pale kwenye baba yako aliishiaka. Ndiyo maana urizi haiuzishiwaki. Hautachunga uuzishe urizi ili wewe uanze maisha, hamna. Ni kusema huko mtoto mpumbafu na unaleta aibu kwa wazazi walioacha hiyo urizi. Amen. Watoto wako wewe wakiwa mzigo kwako, kadiri wewe unajifanya mzigo kwa wazazi, kadiri wewe unajifanya kama mtu mwenye hakomalaki kila mwaka wewe, kila mwaka wewe, unafikiri itakuwa baraka kwako? Tuwe baraka kwa wazazi, tusiwe wana wapumbavu. Tutafute kuishi maisha marefu kupitia kuwapendeza na kuwabariki wazazi wetu. Bwana akuwezeshe usiwe mwana mpumbafu, bali uwe mwana wa hekima, mwana mwenye hekima katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.